Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib wa jaa biqalbin munib. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha na kutupa umuhimu wa maisha haya ya akhera ili tupambane mimi na wewe katika maisha haya. Allah anatuambia wa uzlifatil janna lilmuttaqina ghaira ba'id, italetwa pepo kwa wenye kumwogopa Allah, kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ghaira ba'id, wala haitakuwa mbali. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh, aya anaahidiwa kila mwenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akajihifadhi. Mimi wewe Muislamu, hapa tulipofikia tokea tumezaliwa mpaka tumefikia hapa tulipo, je, sisi ni wenye kujihifadhi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza? Je, tunakatazika nayo? Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tunaamrishika nayo? Pepo ya Allah watu wataletewa, watu hawajataka pepo kwa wakati huo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala watu wanawapelekea pepo ghaira baidi, pepo ambayo haitakuwa mbali. Hadha ma tuaduna, haya anaahidiwa likulli awabin hafidh, kila mwenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akajihifadhi. Uislamu leo umekuwa kama ni kituko, kitu cha ajabu. Wasio kwa Waislamu wanajivunia yale mapungufu yetu kuyaweka hadharani na kuonyesha hii dini ni dini iliyofilisika. Wakati mwingine unajiuliza, kweli hii ndio dini ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipambana, akapigwa, akamwaga damu, maswahaba wakafa kwa ajili ya dini hii? Kweli hivi inavyopelekwa leo? Mtu ukiwa na pesa, shekhe yoyote yule, hasa katika Tanzania, unamuita sehemu yoyote ile, na atakuwa na maneno ya kuitetea sehemu kama ile, lazima si amesoma. Lakini ukiwa na pesa, ukiwa na uwezo, shekhe yoyote unamweka unavyotaka wewe, anajidhalilisha, unamweka hapa, unamweka pale, sema hiki, sema kile, fanya hili, fanya lile, si tunaona.
Umeleta mada za mtaalamu, naweza nikakuelewa.
Waman dakhala ala ghaniyi, yeyote mwenye kwenda kwa tajiri, mtu mwenye pesa, fatawadha lahu, akamnyenyekea, anasema faqad dhahaba thulutha dinihi, huyu imetoka theluthi ya dini yake. Waman dakhala ala ghani fatawadha lahu, akaenda kwa tajiri akamnyenyekea, akajidongosha, akamnyenyekea, akamuomba, huyu thuluthi ya dini yake imetoka. Asili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pesa haina sifa ya kutafuta dini. Pesa inatakiwa itafute dini, lakini dini haipaswi kabisa kutafuta pesa. Masahaba wamefilisika kwa sababu ya dini. Lakini nani leo katika jamii yetu atakubali kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala? Akafilisika, akapoteza nuru ya maisha kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamsoma kijana mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mus'ab bin Umair, kijana ambaye aliamua kupambana kwa ajili ya Allah, aliamua kupambana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Leo mimi na wewe, kipi ambacho tutajivunia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Leo mtu anatoka huko mbali huko, anazunguka kwa nia Ya kuingia misikitini kuwapa watu mawaidha, lakini ana kifurushi cha dawa, ana kifurushi cha dawa. Wakati mwingine ni dawa za uongo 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 uongo. Maadamu ana ulimi mtamu, Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa kuzungumza, ikawa ndio sababu ya kuwatapeli watu, ikawa ndio sababu ya watu kuangamia kwa sababu yake yeye, ikawa ndio sababu Uislamu kupoteza uaminifu. Leo ukienda msikitini kusimama, lazima uwe na vibali, watu wakae kamati, watu waulizane, huyu anatokea wapi, ametokea wapi, amekuja kufanya nini, atazungumza nini, imekuwaje, imekuwa vile. Innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu anakuja msikitini kwa ajili ya neno la Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala liwe juu, huyu anatakiwa asiojiwe moja kwa moja, awekwe ndani, aingizwe katika ule msikiti, akaribishwe kwa wema kabisa, ili azungumze maneno ya Allah. Lakini leo nani anayefuata haya? Kwa sababu Waislamu wenyewe kuitoa dini katika damu, tukaiweka dini katika matumbo yetu, tunaona madhara makubwa kabisa.